Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa maeneo ya Mbezi kwa Msuguri hapa. Nimekuja kumuona Manchunga kutoka hapa katika jimu inaitwa Ngumi Jiwe kwa mzee Ngumi Jiwe hapa Mbezi kwa Msuguri. Lengo na madhumuni ni kupata taarifa na kuchungulia, kuweza kuangalia namna gani, jinsi gani akiendelea na maandalizi makali sana kuelekea fight yake itakayofanyika pale ukumbi wa Chabruma Mabibo mwisho jijini Dar es Salaam, katika fight inayoitwa Niite Bingwa Sikubali Kushindwa Season 4 itakayofanyika tarehe 29 pale ndani ya ukumbi wa Chabruma Mabibo. Hapa nipo na kocha wake Manchunga, mzee Ngumi Jiwe. Pia vile vile tunaweza kumsikiliza, atatuambia namna gani, jinsi gani walivyojipanga kuhakikisha kwamba wanashinda pambano hili itakalofanyika tarehe 29. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za siku?
Nzuri, vipi hali?
Safi.
Vipi maandalizi yanaendeleaje kwa sasa kiujumla?
Maandalizi si mabaya, ni mazuri sana. Maandalizi si mabaya, ni mazuri sana. Kama maandalizi atayafuatilia, tutapata faida. Mimi Mzee Ngumi Jiwe, kwa kweli mambo ya faiti naelewa vizuri sana, na vile vile ninapomkochi bondia wangu afanye vitu, sio kama afanye kitu, vitu ambaye vitu ni vitu vingi. Kama atafuatilia masharti yangu au masharti hayo akiyaweza kuyashughulikia au kuyatumikia au kuyafuata vizuri, kwa kweli tutarudi na furaha. Kwanza nashukuru sana kwa kupata mtu kama wewe, kwa kuongea nawe. Kuna mfumo ambao nilioufanya, yeye mwenyewe Manchuga anaufahamu vizuri sana kwamba nimeunda ngumi moja inaitwa Kidawa. Huyo Kidawa ikiwa kama atamweza kumtunza Kidawa, faida tutampata. Na ngumi ya pili inaitwa Kaburuma. Hiyo Kaburuma ambapo kama ataifuatilia vizuri na kuiendeleza vizuri na kuiwekea heshima kwa kuitumia, tutarudi na furaha. Kama asipoweza kufuata masharti, kwa kweli siwezi nikasema mengi eti labda atashinda au na huyo mwenzie atashinda. Hicho kitu kwangu kitakuwa hakipo, kwa sababu kwanza ninakanusha kwamba mabondia wangu wote topa kuanza mimi Ngumi Jiwe, Manchuga hajapigwa KO hata siku moja. Dula Zamba hajapigwa KO hata siku moja, baada wa kuhama kwenda kwingine, na hivi sasa Chuga akarudi kwa baba yake. Sasa baba yake amempokea kwa mikono miwili, lakini nilimwambia hapa pana masharti, pana Kaburuma mtu wa kwanza, hiyo ni mawe ngumi. Ya pili Kidawa, nataka nimkabidhi aendelee nayo vizuri, na iona ikiwa kama ataweza utaratibu wake kumpokea Kidawa, mafanikio tutapata bila wasiwasi yoyote. Iwapo kama hakufuata masharti ya Kidawa na Kaburuma, kwa kweli hapo ushindi tutaukosa kutokana utaratibu wa kuutumia. Na naomba Mwenyezi Mungu pamoja na huyo pia mpinzani wake, naomba ashinde kwa Manchuga, na naomba na huyu Manchuga ashinde kwa mshindi mwenziwe. Lakini mimi nasema kwamba nimemkabidhi huyo Kidawa, nadhani bila shaka na Kaburuma kama atatumia vizuri tutarudi na furaha. Sina mengi zaidi ya hapo, siwezi nikatamba wala siwezi nikajisifu, kwa sababu ngumi ziko kwenye moyo wangu, ngumi ziko katika kichwa changu. Ngumi ni akili, ngumi ni upangaji. Kama ataweza kuzifuata njia za ngumi, kuijua njia ya mwenziwe, kumjua utaratibu wake, basi atapata ushindi. Lakini ikiwa kama asipokuwa kujifikiria na kuacha kupanga ngumi vizuri na kujua njia ambaye niende kwa mfumo gani, basi ngumi hapa itakuwa ni vigumu. Kila siku atakwenda huko huko. Lakini alipokaa kwangu hajapigwa KO hata siku moja, na watu nawajua kwa majina, eti wananambia mimi Ngumi Jiwe mchawi. Sio mchawi, mfumo wa ngumi. Mfumo wa ngumi ikiwa kama unauelewa basi vizuri sana. Hata mnyama unapokwamba kumuinda, kama usipokuja kumkuloa na kumuelewa vizuri, atakuja kukuathiri wewe. Lakini mimi ngumi nina mfumo nazo na ninazielewa.
Unapopigwa mtu ndonga akienda chini anambia mzee Ngumi Jiwe bwana mchawi, mchawi, mchawi sana. Mpaka mapromota walikuwa hawanipi game kwa huyu kijana. Wanasema hatuwezi tukakupa game wewe bwana mzee Ngumi Jiwe mchawi. Mie sio mchawi jamani. Mimi na mfumo wa ngumi nazifuma. Bondia wangu anafuma ngumi vizuri, lakini akitoka akienda sehemu nyingine, hapa sasa kaniachia mfumo wangu. Na akirudi sasa, amerudi Manchuga, namshukuru. Nimempokea mwanangu, yupo hapa kwa mzee Ngumi Jiwe kwake. Nasema kama atatumia vizuri kumtumia Kaburuma, hiyo ngumi inaitwa Kaburuma, na mwingine Kidawa, mimi namkabidhi huyo, nikamuone hiyo tarehe 29. Je, Kidawa atamlea vizuri? Kama atamlea vizuri, furaha tutapata. Ujanja mwanamke furaha kwa mwanamume, na ujanja mwanamume furaha kwa mwanamke ni sawa sawa. Alio hicho kitu hakuwa wasiwasi yote. Alimlali Kunta. Mimi ndo mzee Ngumi Jiwe, niko Mbezi kwa Msuguri. Namba yangu ya simu 0712 007567 mwisho. Namkabidhi Kidawa na Kaburuma Chuga siku ya tarehe 29. Sina mengi zaidi hapo.
Asante sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni kocha Mzee Ngumi Jiwe. Hiyo ni ripoti kutoka kwake. Bana, ameshamkabidhi kila kitu Manchunga. Bana, ambaye naamini siku hiyo atafanya maajabu kwa kuonyesha kazi nzuri kama alivyokabidhiwa na kocha wake. Unaweza kuniambia sababu ya msingi iliyokuwa inamfanya asicheze mechi kwa muda mrefu? Kwa sababu ni bondia mzuri na muda mrefu haonekani ulingoni. Sababu kubwa ya msingi iliyomfanya asionekane ulingoni kwa muda mrefu ni nini?
Sababu zinaeleweka na sababu mwenyewe anazijua. Unajua, unapolishika jembe kulima, basi utumie kulima. Lakini ukishika jembe kulima huna, unalitanila litakulima wewe. Kwa hiyo huyu alikuwa hapewi mechi kwa kutoka. Unajua mtu unapotoka pale mahala kuna njia zake za kutoka. Lakini ikiwa kama mfumo wa kutoka njia zake huzijui, basi wewe utakuwa kila mtu unakuwa ni mtumwa kila siku. Kwa sababu mimi ni baba yake, ameondoka kwangu, mimi sina taarifa. Amekwenda gym nyingi tu mpaka amekuwa kwa mzee Kwame. Nashukuru alhamdulillah. Nashukuru mzee Kwame, yule mtoto Mwenyezi Mungu ampe wepesi. Ni mtu mzuri sana, akiniona mimi na anapocheza Chuga ni lazima ashinde, kwa sababu mzee yupo. Unaelewa bwana? Mzee yupo. Nakwenda kumwangalia mwanangu. Sina moyo wa kinyongo, lakini najua atarudi tu. Karudi sasa, tatizo linakuja. Huyu hawezi kupewa, alikuwa anapewa nini, hapewi game kwa sababu anaambiwa kwamba yule ana babu yake anaitwa Ngumi Jiwe mchawi. Mpaka maporomoto alikuwa anaambia, wananipigia simu. Mzee Ngumi Jiwe bwana, halo nani, mimi fulani, mimi fulani. Niambie. Bwana wewe, bwana sasa bwana tukupi mechi bwana, wewe mchawi bwana, unapiga mtu mpaka anakwenda na ambulance kupelekwa hospitali Temeke, hata kujitambua jitambui. Jama, mimi sio mchawi. Mbona mwenzangu Rashid Matimula mwanae kacheza naye pale siku moja, kampiga jamaa ndonga kalala chini. Kulala chini wamempeleka hospitali, wanasemaje? Tulikaa pamoja na mzee Rashid hapo. Anasema ule ni uchawi. Sio uchawi, mfumo wa ngumi. Unajua ngumi ukifuma, zile ukijua mfumo wake na ule bondia ukimkabidhi zile mashine, basi ajue na njia zake jinsi ilivyo. Hata ukienda mtoni, ukaenda kuloa sehemu au nangalawa, ujue mfumo za kupita, au mtagombana na nani? Na mamba. Unaelewa? Kama usipojua, unaelewa, unaweza ukaenda wewe na chambo vikopo viwili na usipate hata mmoja, lakini mimi nakwenda na chambo watatu tu na uli na kikapo cha samaki. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi mfumo wa ngumi ninaelewa. Mfumo wa ngumi ninauelewa na ninaujua. Kwanza kuna ukanushi na mkanusha. Sitaki bondia wangu kumkumbatia mtu. Nyoosha mkono marefali na majaji. Kwa kweli naomba marefali wana kazi kubwa sana. Mtu anamtoa red corner mpaka blue corner, jasho linamtoka, anafikiria nimpate nani anisaidie. Mtu anamng'ang'ania mwenzie, kumpa nafasi mtu hamna. Kwa kweli hiyo kwanza nilimkanusha, nimwambia mimi sitaki ukumbatie. Piga mawe Nijue mimi hapa Ngumi Jiwe nitaondoka na nini, na lazima nitapata ushindi tu. Ushindi nitaupata kwa sababu mbinu za ngumi ninazijua. Toka mwaka 1965 nimeanza ngumi. Najua mfumo wake na nimepata ukumbi mzuri hana Toglo Hall. Najua mfumo wake, na mzee wangu Kinyogoli, Mwenyezi Mungu ampe rehema na ampe mvuto na ampe wepesi. Kwa kweli ngumi tunafurahi nazo sana, mpaka mzee wangu mzee Koba mwenyewe ananiambia, mzee Ngumi Jiwe mimi sina hamu na yeye, akanipa mwanae Isa Koba, nimemtrain vizuri sana. Hapa hapa nilipo Bwaroni hapa kwa Msuguri, nimemtrain mimi mwanawe, nikamwambia mwanao njoo muangalie jinsi alivyo, na kweli alimpiga KO round ya kwanza hapo bondeni hapo kwa Msuguri. Bwana, umemwona mwanao jinsi alivyo? Nimemuona, kwa sababu mfumo wa ngumi ninaufahamu, sijitambi wala sijisifu wala sifanyii mambo ya umbea, kwa sababu kwanza jimu yangu sitaki unafiki. Amekuja mwanangu anaitwa nani? Dulazamba. Dulazamba alikuwa kwa mzee Maneno. Nashukuru yule mtoto mzee Maneno ni mtoto mzuri sana, na mtoto mwenye busara, na mtoto mwenye heshima na adabu. Lakini ninaposikia game yake mimi nakwenda na ananikaribisha vizuri sana. Unaona bwana, na heshima njema. Nimekuja mimi sokoni kule Midizini, ananifungashia makabichi, matango, papa, nini nini. Kwa kweli heshima yake ndefu sana na mzuri sana. Kakaa huko mtoto, sikugombana naye mimi maneno hata siku moja. Kakaa huko, karudi Dulazamba, nimempokea. Nikamwambia karibu mwanangu. Yupo hapa Dulazamba, hajapata game. Na yeye nataka nimkabidhie nani? Nimkabidhi watu wawili vile vile. Ngumi hizo zina majina karibuni na majina 110 kila isimu ya ngumi. Lakini leo mimi nampa huyu Chuga Kaburuma mmoja na Kidawa, amtumie huyu Kidawa kwa njia nzuri. Nitapata faida na nitapata sifa. Mimi sio mchawi, uchawi mimi sina. Ningekuwa mimi na uchawi ningemtafuta yule aliologa babangu. Kunta, tuko pamoja? Ali Mlali.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.